Na ni kugodha kugodha. Tunataka tuambie Kasongo ni lazima azege. Jana ulituambia tukutishi, si ndio? Sasa nataka ujue maGen Z wanakutishia zaidi. Jana ukaongelea kina Gachagua, ukaongelea Uhuru vibaya, ukaongelea maGen Z vibaya. Nimeona umeanza siasa. Tuingie sasa hiyo line yenye unataka. Tunakimbizana na wewe sasa hivyo. Hiyo ndio mtaratara tumeamua. Hivyo ndio uliamua kuenda rally. Hata sisi nao tunaamua rally zetu. Hakuna ati mchezo na wewe. Kenye unafanya tunafanya. Tulikuambia ukitenda mabaya tunakuonesha mabaya. Ukitenda mabaya kuua watu na sisi tunakuua. Hiyo ndio ilikuwa inaenda ikiendanga hivyo. Hakunanga ati story zingine. Saizi the same umeshaanza kukimbiza Ndindi Nyoro. Kwake unasema mabursary hazifiki kwa shule. Na Ndindi Nyoro amefanya wera. Ndindi Nyoro amefanya wera sana kwa hizo kazi zake. Amefanya wera sana. Hakuna kitu yoyote yenye huyo mtu amekataa kufanya. Lakini nyinyi mnafanya kuwakimbiza. Kasongo, let me tell you, the time of this government of yours imefika the end. Imefika mwisho iishe. Juu sisi tumekuambia kama maGen Z, na by the way maGen Z wenye wako outside, tuamini chukue kura, wenye hawajachukua wenye wametoka form 4 juzi. Tunataka kura. Ndio hii ng'ombe iende. Hii ng'ombe tumechoka nayo. Hii ng'ombe ya Sugoi hii tumechoka nayo. Hakuna kitu yoyote inatusaidia nayo. Hii Kenya imeishi kulia ikalia ikalia. Imelia from 2022 now until you are in 2025. Tumebakisha miaka ingine moja tuache kulialia juu yake. Sisi tunasema as the nation of Kenya, Ruto must go. Ni lazima azege, hatumunahuo. Lazima azege. Juu mtu hatutawahi mpenda maisha yetu yote. Mimi hadi nashangaa mzazi wake huu msikizaje sana. Mzazi ukiangalia, sitaki kuongea mbaya kwa mzazi, but kuna kitu moja nataka niulize. Mzazi, ukizaa huyu mtoto ulijua venye ulimdiscipline? Because anatuambia sisi maGen Z tudiscipliniwe. Unatuambia sisi maGen Z tudiscipliniwe. Wewe ulidiscipliniwa venye ilikuwa inafai? Because you did not learn something from your parents. Ndio unakuja kutesa watu huku unakaa vampire. Unataka kunyonya watu madamu zao. Hautaki wa nini? Waende kazi wadhokome venye inafaa. Many people are crying because of you. And the tears of Kenyans, they will never end because of you. Tutaishi kukumbuka mpaka venye ulichoma ule mtoto kule Nakuru. Venye ule mtoto alichomwa, ule mtoto anaenda kutoka ukamrudisha. Na kuambia that day we never forget that day. Na venye umefanya mpaka Githurai. Hizo ni vitu hatutawahi kusahau, Kasongo. Na uachanange kujipiga kifua tukisema hakuna kitu yenye tunaweza kufanya. Tumekuambia, endelea kutuambia mambo yetu ni kuchora. Kuchora kwa ma internet na kuongea kwa ma internet. Ni high time tukuambie Kenya, we are tired with you. Sisi tunataka tu uzege ukizeganga, hatukuna huo. Juu the life is so hard. Zenga. Chani kuambie, umeamua kuumiza Wakenya na tumechoka na wewe. Sisi tunataka mambo zenye tunaangaliwa kwa Wakenya, the reality. Umeamua kudanganya Wakenya hapa dakika ya mwisho unawajengea barabara za uongo. Hizo ndio vitu zenye umeamua kuangalia. Lakini mimi nakuambia kama Mkenya, uongo yako imefika kuisha. Unasikia Kasongo? Uongo wako imefika kuisha. And I will never be calling you Kasongo. I will be calling you ng'ombe ama nakuwa nikikuita bloodthirsty.
Will be calling him?
Ng'ombe ama kanini. Because umeamua kuumiza Kenya. Umeamua kuumiza watu wa Kenya sana. And nothing you are helping us. Your bloodthirsty. Imeamua kuumiza wa Kenya. Eh? Umeamua kuumiza wa Kenya. You are not helping people of this Kenya. Let me tell you, you are not helping us something.
Mimi nataka uzege kabisa. Zega. Na venye Uhuru uliambia mtoto wako atulead, let him come to the front to X, aanze kuongea. Ngina is the time uanze kuongea. Hata nyinyi maGen Z amueni kuongea. Life ni hard huku nje. Na juu tuko na ng'ombe iko hapo hivyo inatusumbua juu ya meza, tunataka iende. Tunataka hiyo ng'ombe iende na tutaki kuisikia. Na itoka Gikuyu Godha tena na niku mpaka siku yenye huyo Ruto atazega tumnauo.